Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii kote, nikiongelea Instagram, TikTok, kote unaweza ukanipata hivyo kote kabisa, yani kwenye mitandao yote ya kijamii wewe unayoijua utanikuta kama hivyo bin_Yusuf23. Sasa story niliyopo nayo hapa mezani, kabla ya kupa story niliyokuwa nayo hapa mezani, kwanza unatakiwa subscribe kwenye YouTube channel yetu, maana ukisubscribe itakuwa iko fresh, itakuwa trending zote tunazokuletea hapa ndani ya YouTube channel yetu ya TNCTZ utakuwa unazipata direct, yani inakuletea pale juu. Usahau kubonyeza na alama ya kengele, maana itakuwa ina kunotify kwamba tayari tushapandisha. Na leo hii bwana, kwenye trending biz ya TNCTZ niko na Gigy Money. Sasa bwana Gigy Money, kama kawaida yake inajulikana kwamba sio mtu wa kuvungia vitu, ni mtu wa kuripua. Ukizingua anakuripua, ukizingua anakuripua. Sasa bwana Gigy Money ameamua kuwaripua wadada wa mjini wote, wadada wale wa mjini wanaojifanya au wanaofanya biashara na kuwaripukia kwamba sio everyday kwamba wao tu wanafanya biashara na biashara zinaenda, hamna hata mistake yoyote, hamna hasara yoyote. We know biashara inakuwa ina mambo mengi, sometimes unaweza ukawa umeuza, sometimes unaweza ukawa ngoma imekuwa ngumu, lakini sasa Gigy Money kaamua kuwaripua kwa design yake na kusema kwamba msijifanye kama mnafanya biashara mkatumia kama cover kuwafichia maovu yenu, yani nyuma ya pazia mkawa mna danga, yani ni wadangaji. Yani kaamua kuwaripua kwa design hiyo. Sasa nisimalize uondo au nisiongee zaidi, acha kwanza nikuachie umsikilize kwanza anachokiongea Gigy Money, after that tutaendelea.
Hapana, wasichana wa mjini mmezidi uongo, unafiki na yani na mauzauza. Yani ukiingia Instagram ni mauzauza, kila msichana kashika tight, karibuni, huyu kashika vitunguu, biashara, huyu kashika matoi, jamani karibuni, tunatimiza haja. Acheni huo uongo. Wewe unafanya biashara wapi? Kwa nini unauza peke yako kila siku? Wewe ndo unapata hela ya kwenda kwa wanyama, wewe ndo una duka lako hilo linakuingizia hela ya kupanda mindege, hilo duka lako wewe. Yaani wewe hilo duka gani? Mbona mimi sipandi hizo ndege? Duka gani bwana? Afu unawaambia watu unapa inspiration. Mimi nilikotoka ni mbali sana, haikuwa rahisi, nilianza na 3,000. Subutu. Wewe 3,000 ushamsaidia nani? Napenda kutudanganya, acheni kudanganya watoto wa watu. Mtu aamini 3,000 anaweza kumsaidia. Wewe unadanga. Sema mimi nadanga. Hakuna mtu atakufunga, ni wako huo. Wako tunaazimana. Una mtu unamgongea. Eti mimi yani God you have been good to me. Ni good kweli kakuweka, unatumika.
Kama ulivyomsikia Gigy Money, yani kwamba yeye kashikilia mkazo wake. Haiwezekani kila siku ni wewe. Hata kama ukisema ukweli, kwani nani atakaye kuzingua au atakaye kufanyia nini hivi na hivi? Kwa sababu hiyo ni ya kwako, sio mtu yoyote, hiyo ni ya kwako. So ameamua kuongea hivyo kwa design hiyo, lakini akatia na msonyo juu. Inajulikana Gigy Money sio wa kulazada yoyote ambaye haielewi imekaa kaa basi kuta yeye anaruka zake live kama kawaida yake. Akisharuka live au anajirekodi video alafu twende mjini. Kaamua kwa akia wafanyabiashara, kaamua sasa awape makavu yao, maana anaona kwamba wanadanganya. Kwa upande wake yeye Gigy Money anasema kwamba watu wanawadanganya, wanadanganya watu kwamba biashara zao ziko hoi na nini, na wale wafanyabiashara wengine wana kama wao wanasua sana. Ulikuwa nami Andrew Tufubili ni hivyo mitandao ya kijamii au kusubscribe YouTube channel yetu NC. Maana tutakuwa tunakuletea masuala yote yanayotrend mjini. See you until the next time.